Unaweza ukaketi. Tunamshukuru Mungu tena kwa nafasi nyingine ambayo ametupatia. Amen. Ni nafasi ya neema. Kuweko kwetu ni neema, kuishi, kuwa na uzima ni neema, kuwa na afya ni neema, lakini pia kupata nafasi ya kuhudhuria ibada nayo ni neema. Amen. Shetani hataki wahudhurie watu ibada. Shetani hataki watu wahudhurie, na wakati huu ni wakati ambao ni mgumu sana. Tuko katika wakati mgumu sana. Dunia iko katika mazingira magumu. Yaani ukisikia wakati ambao lolote inaweza likatokea ndio huu. Sawa sawa. Ukisikia wakati ambao lolote inaweza likatokea ndio huu. Mataifa makubwa yanatunishiana misuli. Yanatunishiana misuli kwa silaha nzito nzito. Kwa hiyo inafikia mahali kuna mtu anasema kwamba mkizidi nitapiga bomu ambalo tutakufa wote, bora dunia yote ife. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakizidi anaweza akapiga bomu ambalo hata wewe huko huku Dodoma hauna hili wala lile, unashangaa tu moto umewaka. Kwa hiyo tuko katika wakati mgumu. Dunia iko katika wakati mgumu. Ni wakati ambao watu lazima wazingatie sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima watu wazingatie sana, chochote kinaweza kikatokea. Unyakuo unaweza ukatokea wakati wowote. Kwa hiyo hata kama tukiwa tunajifunza haya mambo, hatukufundishi kwamba utaishi milele. Si unaelewa? Haya mambo pia ni sehemu ya kukuweka sawasawa na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni sehemu ya kukuweka sawasawa na Mungu wako. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi, lakini jana tulianza kugusa kuhusiana na madhabahu. Haleluya. Tukasema kwa tafsiri sahihi, tafsiri halisi ya bila kupamba pamba, ya bila sijui kuweka nini, madhabahu ni sehemu ya kuchinjia sadaka. Madhabahu sio jukwaa. Madhabahu sio tukijenga kama hapa pameinuka hivi, lakini pasifanye kazi ya kuchinjia sadaka, itakuwa ni nini? Jukwaa. Sawa sawa. Itakuwa ni nini? Kwa sio kwa sababu mahali pamejengwa pakainuka ndio pakawekwa mkasema pale ni madhabahuni. Kama hapafanyi kazi yake bado sio madhabahu. Haleluya. Kabla hamjaingia hapa, yawezekana hili lilikuwa jengo lilikuwa linafanya kazi nyingine, si ndivyo? Ila ukijenga kama hivi ukasema ni kanisa, watu wasipofanyia ibada humo, hilo sio kanisa. Sawa? Japokuwa ni jengo umejenga ukachora na msalaba, lakini kama shughuli za ibada hazifanyiki humo ndani, hiyo sio kanisa. Kwa hiyo madhabahu ni mahali pa kuchinjia sadaka. Kwa hiyo ili damu yangu ipone, ili damu yako ipone, inahitaji damu juu ya madhabahu. Sasa hii damu iliyoko juu ya madhabahu inafanya kazi gani? Damu ilikuwa ikimiminwa juu ya madhabahu inafanya kazi gani? Damu ilikuwa inafanya kazi ya upatanisho, ambalo kwa namna nyingine tunasema agano. Sawa sawa. Kwa hiyo kama unatembea na maagano fulani, labda maagano ya kiukoo, Familia. Hayo maagano ujue hayakutokea hivi hivi, lazima kulikuwa na madhabahu na lazima damu ilimwagwa juu ya hiyo madhabahu. Nilikwambia jana, ukienda kwa mganga ukafanya kila anachokwambia kufanya, ukachanja na chale, ile chale damu inayomwagwa ni damu kwa ajili ya kufanya upatanisho na ile agano ambalo umeweka na mganga. Na pale mahali kwa mganga ndio hiyo nini? Madhabahu. Sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Agano ni nini sasa? Tukisema agano ni nini? Agano ni nini? Kwa sababu tunaweza kusema maagano maagano alafu ukawa hujui. Agano ni nini? Agano ni sheria, mapatano au makubaliano. Cha kwanza ni sheria, mapatano au makubaliano yanayowekwa baina ya mtu na mtu, Mungu na mtu, au mtu na Mungu, au miungu na mtu, au mtu na miungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni sheria au makubaliano yanayowekwa baina ya mtu na mtu, mtu na Mungu, au Mungu na mtu, sawa sawa, au mtu na miungu, au miungu na mtu. Kwa maana nyingine, sasa ili liwe agano, ili haya mapatano yawe agano, lazima iweko damu ya kutilia muhuri juu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ili liwe agano, ili patano liwe agano, lisiwe patano la kawaida, lazima iweko damu. Amen. Amen. Sasa tutaona mifano michache. Tutaona mifano michache. Kwa hiyo agano hutumika, damu hutumika juu ya madhabahu ili kulifunga agano au kulifungua agano. Damu inatumika kuweka muhuri wa kwamba ili agano limefanya nini? Limefungwa, au ili agano limeondolewa. Damu ndio muhuri wa agano lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kama muhuri, hii damu inafanya nini sasa? Kama muhuri, damu inafanya nini? Damu inampatanisha mtu na lile agano lililowekwa. Haleluya. Damu inampatanisha mtu na lile agano lililowekwa. Kwa kifupi, damu inamstahilisha. Damu inafanya mtu astahili kuwa chini ya hilo agano lililowekwa. Kama labda familia yako ina agano kwa ajili ya fedha, familia yako ina agano, mababu huko nyuma waliwahi kuweka agano kwa ajili ya fedha, kitakachofanya ustahili kumiliki na wewe hizo fedha ni damu iliyoko ndani yako. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kitakachofanya ustahili, kama familia yako au ukoo wako Una agano kwa ajili ya baraka, kitakachofanya ustahili hiyo baraka ni ile damu itakayokuwa inatembea ndani yako. Haleluya! Damu ndio inakustahilisha. Kwa hiyo agano linaweza likawepo, lakini bila damu hauwezi kustahili, hata kama ni agano kwa ajili ya manufaa. Na hapa naongelea maagano yote, siongelei mabaya tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siongelei mabaya tu, naongelea maagano. Kama ni agano zuri, basi damu ndio itafanya ustahili. Kama ni agano baya, damu ndio itafanya ustahili. Kwa hiyo kazi ya damu hii kama muhuri, kazi yake sasa, hii damu kama muhuri inakustahilisha. Alafu kumbuka jana na kuongea ya kwamba damu ina mamlaka juu ya mtu unayemiliki. Kwa hiyo kama ni agano la fedha, hii damu itatawala sawa sawa, itatawala kuhakikisha umeenda sawa sawa na hilo agano. Kwa maana nyingine, damu itakufanya utembee sawa sawa na agano lililopo, uwe unataka au hautaki. Damu juu ya madhabahu. Mwanzo 15:12. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ukamshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata taifa lile watakalowatumikia litawahukumu. Baadaye watatoka na mali mengi. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu, Mungu anaweka agano na Abrahamu. Pamoja na kwamba atambariki na nini, lakini anamwambia watoto wake, uzao wa Abrahamu utaenda utumwani miaka 400. Bwana Yesu asifiwe. Miaka. Kwa hiyo sasa unaanza kuona Israeli walienda utumwani kwa sababu ya nini? Sema ya agano. Ile njaa iliyopatikana ilikuwa ni mkondo, ni agano linavuta. Agano linavuta, linalazimisha. Kwa sababu Mungu alishaweka agano na Abraham kwamba taifa litaenda utumwani. Kwa hiyo kwa sababu ya damu yao inatoka kwa Abraham, utumwani wakateseka miaka 400. Haleluya. Wakateseka miaka 400 kwa sababu ya damu. Yaani damu yako ilikuwa inatembea tu, damu yako wewe ni mjukuu wa Ibrahimu. Utumwani. Utumwani. Maagano. Wengine mtoto akizaliwa lazima wachinje mbuzi, chinja kondoo, wanafanya ibada, tambiko, ndio mtoto anapewa jina. Si ni kweli? Hamjawahi kusikia hizo mila? Kwa hiyo yako maagano kati ya miungu na watu. Maagano. Sasa fikiria umezaliwa kwenye familia yenye hayo maagano, alafu haujui huko tu.
Maisha yako utakemea pepo mpaka uchoke. Utakemea pepo mpaka uchoke. Kumbe kuna kitu kimekuwa halali kukufanya hivyo ulivyo. Kumbe kuna kitu kimekuwa halali kukufanya hivyo ulivyo. Maagano kati ya miungu. Kuna wengine hapa ni watoto wa machifu na hamjui. Unaelewa? Kuna watu ni watoto wa machifu na hawajui. Akijaribu kufanya hivi hakuna, akijaribu kufanya hivi hakuna. Kumbe anatakiwa aende mahali akaanze kuvaa kaniki. Bwana Yesu asifiwe. Mambo hayaendi. Kumbe ulitakiwa kuwa mganga wa kienyeji. Jamaa alishafunga agano, mababu alishafunga agano kwamba mimi katika nyumba yangu kila mtoto wa kwanza katika watoto wangu lazima awe mganga wa kienyeji. Halafu wewe unaruka ruka, haleluya haleluya, kumbe ndani wewe ni mganga wa kienyeji. Kumbe wewe ni mganga. Ni agano. Alafu Mungu ana tabia ya kuheshimu maagano. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana tabia ya kuheshimu. Ndio maana hata Adamu alipokosea na mke wake Eva, na kweli Adamu alikoseshwa na Eva, si ndivyo? Lakini Mungu aliwaacha kama walivyo, ni wamepatana. Wamepatana, ni agano. Hawa walishaunganishwa na damu. Labda hilo agano livunjwe kwa agano jingine. Bwana Yesu asifiwe. Agano linavunjwa kwa agano jingine. Agano halikemewi kemewi tu hivi hivi. Biblia inasema mtu anapotaka kuingia kuiba kwa mtu mwenye nguvu, lazima aingie kwanza amfunge yule mtu mwenye nini? Mwenye nguvu, ndio achukue mali yake. Kwa hiyo kuvunja agano inahitaji nguvu ya madhabahu. Kuvunja agano inahitaji nguvu ya nini? Ya madhabahu. Madhabahu hii iwe na nguvu kuliko madhabahu ile nyingine. Ndio maana kuvunja agano ni vita ya kiroho. Haleluya. Ni vita ya kiroho kulivunja agano. Ndio maana mtu anaweza akaja hapa akakemewa mapepo yakatoka, kesho akaenda akarudi, akaja tena akaanguka yule yule akakemewa tena, akaenda akarudi. Ni nini? Sio mapepo tu, ni agano. Asipowezeshwa kuvunja hili agano, huyu mtu mtakuja muone amekaa kimya, mfikiri amepona, kumbe kwa sababu Biblia inasema likitoka linaenda kubeba na wengine wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mnafikiri amepona, kumbe sasa ndio amekuwa mwenyekiti wa mapepo duniani. Kumbe ndio kama mwenyekiti. Ukisoma Biblia utagundua kwamba kilichowatoa wana wa Israeli utumwani Sio mapigo aliyopigwa Farao. Sio nini? Sio mapigo aliyopigwa Farao. Ni damu ya agano. Ilipochinjwa sadaka ya agano, ikapakwa damu kwenye miimo ya milango, ndipo pale watu walipotoka. Kwa nini ilichinjwa sadaka? Kwa sababu agano la kuwapeleka utumwani liliwekwa kwa sadaka. Sitanielewa? Kwa sababu siku ambapo Mungu anawaambia Abraham kwamba uzao wako utaenda utumwani, Abraham alikuwa amechinja sadaka, likawekwa agano. Kwa hiyo ili lile agano la utumwa litoke, ililazimika tena nini? Sadaka ichinjwe. Pamoja na kwamba kulikuwa sijui na vituko, mara maji yamegeuka kuwa damu, sijui vyura amefanya nini, haikuwezekana. Mwambie mwenzako haikuwezekana.
Haikuwezekana.
Mpaka sadaka imechinjwa, agano jingine limewekwa badala ya ile agano la kukaa utumwani. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna mahali hautatoka mpaka agano jingine limewekwa. Kuna mahali hautatoka mpaka agano jingine. Na tunafundisha hivi vitu, mtu awe anajiangalia mahali ambapo amekwama muda mrefu katika maisha yake. Kama kuna mahali umekwama muda mrefu katika maisha yako, sio pepo, kuna agano liko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mgumba, hauzai, unazeeka, hauzai, kuna shida. Kuna shida. Ndio maana mimi naambiaga watu, kuna kuomba. Sawa? Ziko watu watatu. Ombeni. Si ndio? Alafu kuna nini? Yesu aliwaambia ombeni. Alafu cha mwisho tafuteni. Unaweza ukaomba na usione majibu. Sawa sawa. Kinachofuata unatakiwa ukafanye nini? Ukabishe na usione majibu. Ukiona hauoni majibu, shida hapo inakuwa uingie utafute tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Nimeomba, nimefunga, tatizo ni nini? Ndipo hekima ya Mungu itaweza kukuambia hapa kuna shida. Haleluya. Hapa kuna shida. Sasa kama kuna hali fulani imeng'ang'ania maisha yako, usifikirie ni kawaida. Kuna agano liko nyuma. Kuna agano, na hilo agano litavunjwa chini ya madhabahu, ambayo hiyo lazima litengenezwe agano lenye nguvu kuliko hilo lililotangulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asipoujenga mji, wafanyao kazi wafanya kazi bure. Asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Hauwezi kulinda mtoto, hauwezi. Ila agano, damu itamiliki huyu mtu, itamrudisha kwenye mstari. Hata awe ametaka kupotea namna gani, lakini damu itamrudisha kwenye nini? Kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe. Hata amepotea kiasi gani, damu itamrudisha kwenye mwana mpotevu. Pamoja na kwamba alipotea, lakini damu ilimrudisha kwenye nini? Kwenye mstari. Akasema baba yangu ana watu wengi chini yake, nitarudi tena kwa baba yangu. Kwa hiyo ukiwa na damu ya Kristo ndani, una agano la Kristo, watoto wako wako chini ya agano la Kristo.
Namna gani watarudi kwenye chimbuko ambalo ni damu ya Kristo. Haleluya. Watarudi kwenye chimbuko ambalo ni damu ya nani? Ya Kristo. Vinginevyo kuna watoto wa wachungaji wanatia aibu. Kuna watoto wa Kristo wanatia aibu. Kuna watoto wa Kristo wanatia nini? Aibu. Kuna wamama wako hapa vijijini wanakula pesa za watoto wao wanaotembea na wanaume huko mtaani mjini. Yaani mtoto kazi yake ni kujiuza, anakutumia pesa, mara kitenge hiyo unasema mwanangu kwa kweli umefanya. Kumbe kazi yake ni kujiuza. Duniani kazi zimeisha. Yaani kwamba kazi zimeisha. Kwamba mtu hawezi kupata hata mtaji wa 2000 aanze kuchoma vitumbua hapa, haiwezekani. Mpaka akajiuze. Ni laana, hakuna chochote, ni damu. Ni nini? Damu. Ndio maana mtu anaamua kuwa jambazi. Mnafikiri ameamua, ni damu. Ni muuaji huyu. Ni Kaini anatembea ndani. Ni Kaini anatembea ndani. Mtu anaua mtu. Haleluya. Kwa hiyo hebu najaribu kukuonyesha upana wa hili jambo tunalolisema siku ya kesho. Upana. Hawezi kutoka. Kuna mahali hatuwezi kutoka kama hatujaweka madhabahu kubwa izidi madhabahu ambazo zimetutangulia. Haleluya. Haiwezekani. Madhabahu hizo zitavunjwa na madhabahu tutakayoiweka kesho hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen.